Habari, kwa majina naitwa Thompson Michael Bumela, ni mkuu wa idara ya maji chini ya ardhi, inaitwa Underground Water, kutoka kampuni ya GK Water Expert. Kampuni yetu inajihusisha na uchimbaji wa visima, lakini kabla ya uchimbaji wa visima ni kuelezea hatua za uchimbaji wa visima. Hatua ya kwanza tunaanza na ufanyaji wa utafiti wa maji chini ya ardhi, tunaita survey. Baada ya survey tunafanya uchimbaji wa visima ambao unaweza tukaweka bomba, tunaita PVC installation, au tusiweke bomba. Pia hatua inayofuata tunaweka pump installation. Baada ya hapo tunafanya solar installation kwa mtu ambaye hana umeme au site yake haina umeme karibu, tunafanya solar installation. Ukiachana uchimbaji wa visima, kampuni ya GK Water Expert inajihusisha na usambazaji wa vifaa vya survey na mashine za kuchimbia, mashine kubwa za kisasa za kuchimbia. Kampuni yetu inasambaza kwa wachimbaji wadogo wadogo au mtu yoyote mwenye mahitaji, iwe taasisi, organization yoyote ambayo inahitaji au mtu binafsi, tunasambaza pia kwa East Africa. Karibu sana GK Water Expert kwa kazi zote au shughuli zote ambazo unahitaji tukufanyie zikihusisha mambo ya maji na umeme. Lakini pia kampuni ya GK Water Expert tunapatikana Dodoma, Tanzania, mtaa wa Safina, karibu na Shell ya Total, opposite na barabara ya Nyerere Road. Wasiliana nasi kupitia namba hizi hapa chini, kupitia email, WhatsApp, website au social media zetu. Asante. GK Water Expert, your water expert for your water need. Kazi utu, tunasonga mbele.
Hii ni Sky TV. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari na habari kuu usiku huu. Dr. Mpango atoa angalizo kwa taasisi za kifedha kupoteza rasilimali kufuatia ukuaji wa teknolojia. Kimataifa, mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine kuanza Istanbul. Na katika michezo, Fadlu Davids akiri kuifahamu RS Berkane kuelekea mchezo wa fainali siku ya kesho. Karibu mtazamaji katika uchambuzi wa habari zetu kutoka hapa Sky TV. Jina langu ni Fredi Cheti. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezitaka bodi na management za wakurugenzi katika taasisi za kifedha kupitia sheria na kanuni zinazosimamia sekta ya fedha ndani na nje ya nchi ili kuweza kulinda na kuepuka hatari za kupoteza rasilimali hususan katika uharibifu wa mtandao unaosababishwa na ukuaji wa teknolojia. Mwandishi wetu Amina Ngaewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametoa angalizo hilo wakati wa uzinduzi wa semina ya wanahisa wa benki ya CRDB katika kuelekea maadhimisho ya mkutano mkuu wa 30 wa wanahisa wa benki hiyo iliyofanyika mkoani Arusha.
Matumizi makubwa ya teknolojia yanaondoa mipaka ya kijiografia na hivyo kuunganisha huduma za fedha duniani. Sasa hii inazitaka Benki Kuu, lakini pia Tanzania Bankers Association wapitie sheria na kanuni zinazosimamia sekta ya fedha kimataifa, lakini pia ndani ya taifa letu, ili kuweza kulinda na kuepuka hatari za kupoteza rasilimali. Udhibiti wa tishio la uhalifu wa kimtandao unapaswa kuwa kipaumbele cha benki yetu hii ili kujenga imani ya wateja na kulinda heshima yake.
Akizungumzia umuhimu wa uzinduzi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya CRDB, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda anabainisha namna benki hiyo ilivyo na mchango katika sekta ya elimu, huku mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela anataja mafanikio ya benki hiyo kwa mwaka uliopita.
Katika kuangalia utendaji bora wa kifedha na hasa uhimilifu wa benki yetu hii. Leo hii benki ya CRDB ni benki kubwa kubwa sana nchini kimizania, lakini ni benki ya tatu kwa ukubwa unapokuja kwenye East Africa. Naposema hivyo, kwa sasa kwa hesabu tulizofunga mwezi Disemba 2024, mizania yetu ni trilioni 16.6, trilioni 16.6. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii si kidogo, si kidogo, lakini kwa wale waliokuwepo wataona historia wakati inaanzishwa. Lakini ukuaji huu umeendana sambamba na kuwashika mikono wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa kwa kutoa mikopo mingi. Tunaongoza utoaji wa mikopo. Tumefunga hesabu mwaka jana kwa kutoa mikopo yenye thamani ya trilioni 10.4.
CRDB imekuwa na mchango mkubwa katika kuboresha mazingira ya elimu nchini. Kwa miaka mingi wamekuwa wakichangia mfuko wa uendelezaji wa sekta ya elimu kupitia taasisi yetu ya TEA. Kama alivyoeleza mkurugenzi mtendaji ndugu yangu Abdulmajid Nsekela, kupitia sera yake ya uwekezaji katika jamii ambayo imekuwa ikitenga 1% ya faida kila mwaka, sekta ya elimu tumekuwa tukipata upendeleo mkubwa kulinganisha na sekta nyingine za kipaumbele. Pengine ni kwa sababu benki hii inafahamu kuwa msingi wa maendeleo ya taifa lolote ni uwekezaji katika watu, rasilimali watu.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, mimi ni Amina Ngahewa wa Sky TV.
Asante sana Amina Ngahewa kwa taarifa hiyo. Tutazame taarifa nyingine. Serikali imeanza ujenzi wa skimu ya umwagiliaji unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 13 katika kijiji cha Msesule, halmashauri ya Mbarali mkoani Mbeya. Taarifa ya mwandishi wetu Upendo Kibetile kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Baadhi ya wakulima wameeleza changamoto wanazokutana nazo ikiwemo mazao kukauka, hivyo kupitia mradi huo utakwenda kutatua changamoto zao.
Tulikuwa tunalima kilimo sio kwa cha uhakika, kwa tulikuwa tunaenda mbali huko tupate uhakika, maana tunakosa mpunga unakauka, ndio tulikuwa tunapata njaa ilikuwepo kubwa sana. Changamoto nyingi ya maji ilikuwa maji ni machache kutokana na vyanzo vya maji vilikuwa havipo, kwa tulikuwa tunapata maji, tulikuwa tunashindwa kulala kwenye ndoa zetu, tulikuwa tunalala shambani tunapigwa, maana najua hata 40% au 20 watu walifariki kwa ajili ya kutaka uchumi kwa ajili ya mazao.
Kwa sasa hivi ambapo mfereji haujakamilika ni kwamba kwa mwaka huu watu maji shambani hamna, na ugomvi, tuseme ugomvi shambani umekuwa mwingi kwa sababu ya kung'ang'aniana maji.
Msimamizi wa Tume ya Umwagiliaji Nyanda za Juu Kusini, Mhandisi Banzi Nasoro amezungumzia maendeleo ya mradi huo ikiwemo ujenzi wa banio, huku mbunge wa jimbo la Mbarali Bahati Ndingo amesema mradi huo unatarajia kumwagilia hekta 5,050.
Utekelezaji wa mradi huu una thamani ya jumla ya shilingi bilioni 13.4 na tunategemea mkandarasi hao ameshakamilisha kazi ifikapo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kimkataba kazi ambazo zimepangwa kutekeleza katika awamu hii tuna usakafiaji wa mfereji mkuu kwa mita 11,250, lakini tuna ujenzi wa banio moja kubwa ambalo limejengwa kutenda kuliona kwa ajili ya kuchepusha maji kutoka mto Mbarali kuyaleta huku.
Na mradi huu unatarajia kumwagilia takribani hekta 5,050 na kwa awamu ya kwanza nadhani utakamilika kwa kumwagilia hekta 3,000.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Patrick Mwalunenge akatoa wito huu kwa wazazi na vijana.
Mini kilimo ndiyo kinaweza kujibu tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Mkijiajiri kwenye mnyororo wa thamani, huyu atahudumia mbegu, huyu atafanya kazi ya mbolea, yule atafanya kazi ya palizi, mwingine atafanya kazi ya kubeba mazao na gari lake kupeleka kwenye ghala. Kwa kila mtu atajikuta na ajira kwenye kilimo. Miradi inawekwa itanufaisha karibu watu 20,000. Ni ofisi gani ambayo inaweza kuajiri watu 20,000 kwa mara moja? Kwa wazazi wa Mbarali, vijana mliopo hapa, angalieni huu mradi kwa jicho la karibu, kwa sababu ndio jawabu la matatizo ya ajira kwenye nchi yetu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Tutazame taarifa nyingine. Kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa awamu ya kwanza imefanikiwa kwa 75% ikiwa ni jitihada za kuzuia mmomonyoko wa maadili na kuwalinda watoto na vijana dhidi ya ukatili wa kijinsia. Mwandishi wetu Mindi Joseph amefanya mahojiano na mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Dodoma, mrakibu msaidizi wa polisi ASP Krista Kayombo kuhusu kampeni hiyo.
Kampeni hii imekuwa na matunda mazuri kwa sababu tumeona mashuleni wanafunzi sasa wanaelewa namna ya kuchukua tahadhari dhidi ya vitendo vya kikatili. Wanajitambua, hususani wanafunzi wa shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Kwa sasa wanaonekana wanajielewa, wanajitambua, lakini wamejiwekea mikakati ya namna gani wanaweza kuepuka kufanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa sababu tunasema ulinzi unaanza na wewe mwenyewe. Tabia zako wewe mwenyewe ni zipi? Wengi tunaona sasa wanasema kwamba kumbe natakiwa mimi mwenyewe niweze kuishi katika tabia na mienendo ambayo haitonipelekea kwenye hatari ya kufanyiwa vitendo vya ukatili. Hilo manake ni fanikio. Lakini tunaona pia wanafunzi hawa wamekuwa waelewa, kwa sasa wanatoa taarifa pale wanapofanyiwa vitendo vya ukatili, lakini wanapoona au kusikia kwamba wenzao wamefanyiwa vitendo vya ukatili, wanapiga simu, wanatoa taarifa. Tunashukuru sana kwa matokeo haya kutoka wanafunzi wa sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu kwa mwitikio huu mzuri. Na pia tunaona kwa sasa wao wenyewe wamekuwa wakifundishana na kuelimishana namna gani wasiwe wanawafanyia watu wengine ukatili. Na kwa sasa wamekuwa pia wakitualika hata kufika kwenye vyuo kutoa elimu. Wanapenda sasa kusikiliza kwamba tunaomba maafande wa dawati mje chuoni kwetu mtukumbushe tena yale masuala yanayohusiana na ukatili. Maanake wameona elimu ile inatija, wameona ni elimu nzuri, wameona ni mafunzo yanayowajenga na kuwasaidia. Kwa hiyo hayo yote ni mafanikio. Na sasa tutaelekea kwenye uzinduzi wa kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibiwa awamu ya pili, kadri ya maelekezo ya viongozi wetu, hususan afande wetu IGP Camillus Mongoso Wambura. Atakapotupa maelekezo ya awamu ya pili, tutakuja kwa kasi kuliko awamu iliyopita.
Na pengine katika awamu ya kwanza mlifanikiwa kufikia shule ngapi na vyuo?
Mimi naweza nikatoa kwa asilimia, tumeweza kufika asilimia zaidi ya 75 tumeweza kuwafikia, na ndio maana nimesema awamu itakayokuja tutaenda mbali zaidi, tuhakikishe pengine tufikie asilimia pengine hata 90 na kitu huko, ili wanafunzi wengi waweze kunufaika na elimu na mafunzo na masomo ambayo tunawapa kuhusiana na namna ya kujiepusha na vitendo vya ukatili na mmomonyoko wa maadili wanapokuwa mazingira ya sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, ili waweze kuwa wafanyakazi bora wa kesho, mama bora wa kesho, baba bora wa kesho, lakini viongozi wenye maadili katika taifa letu, wenye kujituma, wenye kuepuka rushwa, wenye kutenda haki, wenye moyo wa kizalendo, kwa sababu moja ya masomo tunafundisha ni uzalendo. Tukiwa na wanafunzi wanaomaliza vyuo wa namna hiyo, basi tutakuwa na taifa lenye kupiga hatua za kimaendeleo kwa kasi.
Mtazamaji, ni kukumbushe tu natazama Ulimwengu wa Habari na nikumbushe habari kuu usiku huu. Dr. Mpango atoa angalizo taasisi za kifedha kupoteza rasilimali kufuatia ukuaji wa teknolojia. Kimataifa, mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine kuanza mjini Istanbul. Na katika michezo, Fadlu Davids akiri kuwafahamu RS Berkane kuelekea mchezo wa fainali siku ya kesho. Na tuendelee kuangazia taarifa nyingine ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewataka viongozi wa mitaa na vijiji pamoja na wananchi kwa ujumla katika mikoa 16 inayoendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kushirikiana na watendaji wa zoezi hilo vituoni. Mwandishi wetu Virginia Paul anaripoti kamili.
Akiwa wilayani Mafia, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufani Jacobs Mwambegele alishuhudia wenyeviti wa mitaa katika vituo mbalimbali alivyopita wakiwaondoa katika daftari la kudumu la wapiga kura katika zoezi linaloendelea la uboreshaji wa daftari awamu ya pili. Akizungumza baada ya kutembelea vituo vya uboreshaji wilayani humo, amewapongeza viongozi wa serikali za mitaa katika halmashauri ya wilaya ya Mafia mkoani Pwani wanavyoshiriki katika uhakiki wa daftari la awali la wapiga kura na kubaini watu ambao wamepoteza sifa na kuondolewa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, Jaji Mwambegele amesema zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa yote 16 limeanza vizuri.
Kwa viongozi wa hapa Mafia wamejitokeza vizuri kuja na orodha za watu ambao hawastahili tena kuwepo kwenye daftari. Sasa nasihi viongozi katika mikoa hii 16 hapa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, pale ambapo wanaona kwamba kuna mwenyeji wao amekosa sifa za kuwemo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, basi wasisite kujitokeza na kuja kufuta taarifa zao.
Afisa mwandikishaji wa jimbo la Mafia Mohamed Hussein Othman akizungumzia zoezi hilo amesema limeanza vyema katika vituo vyote 15 ndani ya jimbo hilo na wananchi waliokosa fursa ya kujiandikisha na kuboresha taarifa zao hapo awali wanajitokeza hivi sasa.
Leo tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2025, zoezi letu la awamu ya pili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura limeanza na limeanza vizuri. Vituo vyote 15 vimefunguliwa saa 2 kamili asubuhi. Wananchi wanaendelea kujitokeza kuboresha taarifa zao, na wale ambao hawakupata fursa katika uboreshaji wa awamu ya kwanza ambao tulifanya mwezi wa pili, basi pia nao wanajitokeza katika kuhakikisha kwamba wanakuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura, lengo likiwa kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utakaofanyika 2025 utakaofanyika mwezi wa 10. Na hii ni haki yao ya kikatiba lakini pia kidemokrasia kuwemo katika daftari la kudumu.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Vunjanazi kilichopo kata ya Kilindoni wilayani Mafia, Mwalimu Omar Mngwali, amesema yeye amekuwa kiongozi katika kitongoji hicho kwa muda mrefu na kushiriki vyema katika shughuli za kijamii inamwezesha kutambua watu wake waliopoteza sifa wapatao 11 na kutoa taarifa ili waondolewe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Kitongoji hiki kwa muda mrefu tangu 2009 natawala kitongoji hiki, ndipo nilipopata uzoefu wa kujua jamii wote wa kitongoji hiki kwa kushirikiana katika kazi za jamii, mashughuli na vifo mbalimbali vinavyotokea. Hapo ndipopata wasaa kuwatambua kila marehemu wanayekufa kwenye kitongoji hiki, ndio nikapata kuwaengua ambao wale waliofariki watu 11 waengua katika daftari ya kupiga kura ambao wao ni hawamo kwa kuwa ni wamefariki, na nikifanikisha leo tarehe ya leo nikifanikisha kuwaengua watu hao 11 kawa hawamo kwenye daftari ya kudumu.
Mzunguko wa pili wa uboreshaji umeanza leo Mei 16 na utaendelea hadi Mei 22, 2025. Unahusisha mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Pwani, Singida, Dodoma, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Mjini Magharibi, Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, Kaskazini Pemba na Kusini Pemba. Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Asante sana Virginia Paul kwa taarifa hiyo. Tutazame taarifa nyingine. Vikundi vinavyokopa mikopo ya 10% katika manispaa ya Geita mkoani Geita ambavyo vimekuwa vikikopa na kurejesha inavyotakiwa vimetakiwa kupewa fedha nyingi zaidi ili viweze kunufaika. Michael Bundala ana ripoti kamili.
Hapa ni katika manispaa ya Geita. Limefanyika tukio la kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kuwapatia mikopo ya 10% inayotolewa na manispaa. Makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu yamepewa mikopo hii kama anavyoeleza mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii manispaa ya Geita, Robert Jackson Sungura.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika awamu hii ya pili mwaka wa fedha 2024/25 jumla ya vikundi 100 vyenye wanachama 503, wanawake wakiwa 387 na wanaume 116, vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vinavyojihusisha na shughuli za kilimo cha mazao ya nafaka, mboga mboga na matunda, ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kuku na nguruwe, usafirishaji abiria, biashara ndogo ndogo, viwanda vidogodogo vya tofali na uchomeleaji, uuzaji wa nishati ya kupikia, ushonaji, ununuzi na uuzaji wa nafaka na viungo, biashara vifaa vya ujenzi, utengenezaji wa sabuni na batiki vinapatiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1,228,975,000.
Mkuu wa wilaya ya Geita Hashimu Abdalla Komba anatoa rai kwa manispaa ya Geita kuendelea kuvikopesha pesa nyingi zaidi vikundi vinavyokopa mikopo hiyo na kurejesha kwa uaminifu.
Na katika hili, kaimu mkurugenzi mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii na mstahiki meya, nataka kutoa rai kwa kikundi chochote ndani ya manispaa ya Geita ambacho mtakuwa mmekikopesha fedha kikaendesha mradi vizuri, wakafanya marejesho vizuri, Kwenye dirisha linalofuata msisite kuwakopesha fedha nyingi zaidi ili waendeshe maisha.
Mwakilishi wa mbunge jimbo la Geita mjini ambaye pia ni katibu wa mbunge Mariam Mkaka anatoa taarifa ya pongezi zinazotoka kwa mbunge kwenda kwa mkurugenzi wa manispaa ya Geita na timu yake ya halmashauri.
Anampongeza sana mkurugenzi na timu yake kwa kazi nzuri wanayoifanya. Halmashauri imeendelea kufanya kazi vizuri na sasa imefanya maajabu ya kutoa mkopo mkubwa kwa mara moja, jambo ambalo ni kielelezo cha utendaji bora wa mkurugenzi pamoja na timu yake kwa ujumla.
Meya wa manispaa ya Geita Constantine Moland anasema manispaa ya Geita inatoa fedha nyingi kwa makundi hayo kwa kuwa imeongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni hatua ya kujivunia. Ukienda sehemu zingine Tanzania hii, halmashauri fedha kubwa sana, kuna baadhi ya halmashauri wanatenga milioni 200 tu. Sisi kwa kuona thamani ya wananchi wetu, thamani ya wanageita, tena Geita manispaa, manispaa ambayo tumetunukiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tuliona ni busara tuongeze bidii ya makusanyo, ambayo ndani ya makusanyo yale tumetenga mwaka huu wa fedha bilioni 1 na milioni 78.
Vikundi 100 vyenye wanachama 503 vimepatiwa mikopo ya 10% kwa ajili ya kwenda kuinua uchumi wake. Kutoka hapa katika manispaa ya Geita mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Michael Bundala kutoka Geita. Tutazame taarifa nyingine. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetangaza utaratibu mpya wa uombaji wa mikopo ambapo kuanzia sasa namba ya utambulisho wa taifa itakuwa ni hitaji la lazima. Nora Damian ana taarifa kamili.
Utaratibu huo umetangazwa leo na Mkurugenzi Mtendaji wa Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, Dr. Bill Kiwia, wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema lengo ni kurahisisha utambuzi wa mwombaji na ufuatiliaji wa wanufaika baada ya kuhitimu.
National Identification Number au namba ya utambulisho ni utambulisho wa uhakika ambao unaosaidia kupata uhalali wa taarifa za muombaji. Namba ya utambulisho kwetu sisi itatusaidia katika utekelezaji wetu wa majukumu, kwani tutapata taarifa za uhakika na za kipekee kwa kila mwanafunzi. Kama hiyo haitoshi, tutaweza kuboresha uwezo wetu wa kufuatilia na kuwapata wanufaika waliokopeshwa baada ya kuhitimu. Sio hivyo tu, namba ya utambulisho itahakikisha usalama wa taarifa za muombaji na kuondoa uwezekano wa matumizi ya majina au taarifa zisizokuwa za sahihi na za bandia. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana la kihistoria, lakini pia linaenda kuboresha utendaji wetu. Tumeweza kuunganisha mifumo yetu ili kuwezesha kuhakiki taarifa za waombaji mikopo kupitia namba hii ya utambulisho. Hivyo waombaji wote wanashauriwa kuhakikisha kwamba wanapata namba ya utambulisho mapema iwezekanavyo kabla ya dirisha la maombi halijafunguliwa na ndani ya muda wa maombi ya mikopo kabla ya dirisha la maombi halijafungwa.
Naye Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, James Kaji, amesema kumekuwepo na changamoto kubwa ya wanafunzi wa elimu ya juu na vyuo vya kati kuchelewa kujisajili na kutambuliwa ili kupata namba ya utambulisho wa taifa, na kuwahamasisha wanafunzi wote wenye umri wa miaka 18 kujitokeza mapema kujisajili badala ya kusubiri mpaka wanapodahiliwa vyuoni.
NIDA kwa sasa hivi ni maisha na maisha ni NIDA. Tunatekeleza maelekezo na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya mifumo kusomana, ambapo tunataka tuwe na kitambulisho kimoja ambayo ni jamii namba. Na kwa nipende kutumia fursa hii kwa wazazi na pia wanafunzi, ni vyema mkajisajili mapema. Tumekuwa na matatizo makubwa sana ya mass registration, unakuta vituo vimejaa kipindi ambacho dirisha la kuomba mikopo linapofunguliwa, na matokeo yetu watu wanajazana pale na malalamiko yanakuwa ni makubwa na lawama kwa watendaji na watumishi wa NIDA. Lakini kumbe nitoe rai kwa wazazi,
Mtoto anapofikisha miaka 18 aende akajisajili. Na mara nyingi katika usajili labda niweze kuelewa kwamba wengine wanafikiri kwamba anaenda kujisajili leo siku tatu atapata. Hapana. Utambuzi ni process na ni usalama. Tunaposajili tunachukua vitu vingi kuhakikisha kwamba mtu huyu tunampa uraia, kwa sababu tunapokutambua ndio uraia, ina maana una haki ya kupata huduma zote. Kwa hiyo niwaombe sana muwahi, kwa sababu kawaida yetu kwamba tunaposajili unachukua minimum siku 5 kuweza kupata namba baada ya ombi lako lilikuwa limesha liko sahihi, lakini baada ya siku 21 unapata kadi.
Dirisha la uombaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2025/2026 linatarajiwa kufunguliwa rasmi mwezi ujao, likitarajia kutoa mikopo kwa wanafunzi 252,773 wakiwemo 88,320 wa mwaka wa kwanza na 164,453 wanaoendelea. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Na sasa tuelekee mkoani Songwe. Viongozi na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo mkoani Songwe wameanza rasmi zoezi la uchukuaji fomu kwa watiania wa nafasi za ubunge, udiwani na viti maalum kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Mwandishi wetu John Kiango kutoka Mbozi anaarifu zaidi.
Viongozi na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo mkoani Songwe wameanza rasmi zoezi la uchukuaji wa fomu kwa watiania wa nafasi za ubunge, udiwani na viti maalum kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Zoezi hilo limefanyika katika ukumbi wa Kali Hall mjini Vwawa wilayani Mbozi, ambapo katibu mkuu wa chama hicho taifa Ado Shaibu alikuwa mgeni rasmi.
Nataka kuchukua fursa hii kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Songwe pamoja na viongozi wa majimbo kwa kuhakikisha kwamba kila jimbo katika mkoa wa Songwe linamtiania 100%. Hongereni sana viongozi. Kitendo cha mkoa wa Songwe katika majimbo yote kwa ngazi ya ubunge kuwa na angalau mtu ambaye ameonyesha nia yake sio kitendo cha kupuuzwa hata kidogo. Ni ishara ya ukomavu na ukuaji wa chama chetu katika majimbo yote ya mkoa wa Songwe, na ni jambo ambalo limetupa sisi viongozi wa kitaifa matumaini makubwa sana. Kwa jambo hili, Songwe imeonyesha mfano kwamba mpo tayari, mpo tayari kwa mapambano, na huo ndio ujumbe ambao mimi ninatoka nao.
Kwa upande wao, baadhi ya watiania waliokuwa miongoni mwa waliopokea fomu waeleza sababu na maono yao kuhusu safari ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi walizoomba.
Lengo la mimi au kwa nini nimeamua kutia nia, unajua sisi ni vijana tunapambana sana, na mwisho wa siku pia tuna changamoto nyingi sana ambazo tunaamini kwamba sisi kama vijana tuna uwezo wa kuzitatua kutokana pia na jinsi ambavyo tunaweza kupambana, kwa sababu tushawapa nafasi sana wazee. Kuna watu washaniuliza maswali kwamba wewe ni mtoto mdogo sana, kwa nini usianze na udiwani? Lakini sasa tumewapa watu wazima sana nafasi, lakini wameshindwa kututekelezea yale ambayo sisi tulikuwa tunataka kuyatekeleza. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa kwanza ni kwenda kuikomboa jimbo langu la Mbozi na wilaya yangu ya Mbozi na kuifanya pia kuwa Mbozi ni wilaya yenye maendeleo, lakini pia mkoa mzima wa Songwe kwa ujumla.
Na dhamira yangu moja ya kugombea jimbo la Mbozi ni kuwakumbusha tu wananchi wa jimbo la Mbozi kwamba haitakiwi kukosea makusudi, haitakiwi kukosea kuwapa kula wale ambao hawana dhamira ya maendeleo kwenye hili jimbo, haitakiwi kukosea kuwapa kula wale watu ambao wanajiona kama wao ndo wamejimilikisha uongozi kwenye hii nchi.
Kilichonisukuma kugombea viti maalum ni kwamba kwa sisi wanawake tunahangaika sana. Sisi wanawake hatufanyiwi haki tunazozitaka sisi wanawake. Ni vile kwanza kama huduma ya afya tunanyanyasika sana. Nikiwa kama viti maalum nitaweza kuwa na juhudi kwa sisi wanawake tukakaa sawa.
ACT Wazalendo imekuwa chama cha kwanza kuanza rasmi mchakato uchukuaji fomu kwa wagombea wake katika mkoa huo. Kutoka wilaya Mbozi mkoani Songwe, Mimi ni John Kiango, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari. Nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, X pamoja na mtandao wa YouTube kwa jina la Sky International TV. Kwa sasa tunakwenda mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapa moja kwa moja tutaungana na Pius Jeunga katika habari za kimataifa, ambapo hupo kubwa zaidi ni mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yanatarajiwa kuanza huko mjini Istanbul.
Habari za kimataifa.
Ni wasaa wa habari za kimataifa. Karibu, naitwa Pius Jayunga. Wawakilishi wa Urusi na Ukraine wanakutana Ijumaa mjini Istanbul kujadili namna ya kuvimaliza vita, lakini matumaini ya kupatikana suluhu ya amani katika mazungumzo ya huko Uturuki ni madogo. Mazungumzo hayo ambayo ni ya kwanza ya moja kwa moja kati ya Urusi na Ukraine tangu mwaka 2022 yanafanyika kutokana na shinikizo la Rais wa Marekani Donald Trump anayedhamiria kuvimaliza vita vibaya zaidi kuwahi kushuhudiwa barani Ulaya tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Wajumbe wa pande zote tayari wamewasili nchini Uturuki. Ujumbe wa Ukraine unaongozwa na Waziri wa Ulinzi Rustem Umerov utakutana na ule wa Urusi unaongozwa na Vladimir Medinsky ambaye ni msaidizi wa rais wa Urusi. Baadaye wawakilishi wa Ukraine walikutana pia kwa mazungumzo na washirika wao wa magharibi kutoka mataifa ya Ujerumani, Ufaransa na Uingereza. Hata hivyo, matumaini ya kufikia mwafaka ni madogo kama alivyoeleza waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, huku Rais Donald Trump aliye ziarani katika nchi za Cuba akisema hapo jana kuwa hatarajii kwamba hatua kubwa itafikiwa huko Istanbul hadi atakapokutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwingineko, serikali ya Sudani Kusini imekanusha taarifa kwamba Rais Salva Kiir amefariki dunia. Hii ni baada ya kusambaa kwa uvumi mitandaoni. Kulizuka taarifa katika mitandao ya kijamii hapo juzi kwamba Kiir ameaga dunia, ila Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudani Kusini imetoa taarifa jana ikisema hizo ni taarifa za uongo. Kiir mwenye umri wa miaka 73 kwa muda mrefu amekuwa akidaiwa kuwa na matatizo ya kiafya, ila katika miezi ya hivi karibuni ameonekana akikutana na viongozi wanaoizuru nchi hiyo na hata akiamrisha kufanyika mabadiliko katika serikali yake. Haya yanafanyika wakati ambapo nchi hiyo inakabiliwa na kitisho cha kuzuka tena mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kufuatia makabiliano kati ya vikosi vinavyomuunga mkono Kiir na vile vitiifu kwa makamu wake Riek Machar ambaye Kiir alimweka katika kifungo cha ndani. Na hatimaye kundi moja la wanamgambo huko Afrika Magharibi lililo na mafungamano na kundi la Al-Qaeda limesema limewaua wanajeshi 200 wa Burkina Faso katika kambi moja ya kijeshi wiki hii. Haya ni kwa mujibu wa kundi moja linalofuatilia harakati za mitandaoni za wanamgambo wa Kiislamu. Hapo jana kundi la Jamaa Nusrat ul Islam wa Ali Muslim JNIM lilisema kwamba limewaua wanajeshi 60, ila leo limeongeza idadi hiyo. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha taarifa ya kundi hilo, nayo serikali ya Burkina Faso haikujibu ombi la shirika hilo la habari la kutoa tamko kuhusiana na madai hayo. Ingawa hakujatolewa taarifa rasmi ya serikali, wakazi watatu wa mji wa kaskazini wa Dibo uliovamiwa wameliambia shirika la habari la Reuters kuwa dazen kadhaa za wanajeshi na raia wameuawa. Tangu kufanyika kwa tukio hilo, kundi la JNIM limefunga njia ya kuelekea katika kambi ya kijeshi ya Dibo. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Asante sana Pius Jeunga kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa. Na moja kwa moja nikualike sasa kutazama habari za michezo na burudani, ambapo naungana na mwanamichezo wetu Lai Saidi. Je, kunani hii leo Katika michezo na burudani.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Thompson Michael Bumela, ni mkuu wa idara ya maji chini ya ardhi, inaitwa Underground Water, kutoka kampuni ya GK Water Expert. Kampuni yetu inajihusisha na uchimbaji wa visima, lakini kabla ya uchimbaji wa visima ni kuelezea hatua za uchimbaji wa visima. Hatua ya kwanza tunaanza na ufanyaji wa utafiti wa maji chini ya ardhi, tunaita survey. Baada ya survey tunafanya uchimbaji wa visima ambao unaweza tukaweka bomba, tunaita PVC installation, au tusiweke bomba. Pia hatua inayofuata tunaweka pump installation. Baada ya hapo tunafanya solar installation kwa mtu ambaye hana umeme au site yake haina umeme karibu, tunafanya solar installation. Ukiachana uchimbaji wa visima, kampuni ya GK Water Expert inajihusisha na usambazaji wa vifaa vya survey na mashine za kuchimbia, mashine kubwa za kisasa za kuchimbia. Kampuni yetu inasambaza kwa wachimbaji wadogo wadogo au mtu yote mwenye mahitaji, iwe taasisi, organization yoyote ambayo inahitaji au mtu binafsi, tunasambaza pia kwa East Africa. Karibu sana GK Water Expert kwa kazi zote au shughuli zote ambazo unahitaji tukufanyie zikihusisha mambo ya maji na umeme. Lakini pia kampuni ya GK Water Expert tunapatikana Dodoma, Tanzania, mtaa wa Safina, karibu na Shell ya Total, opposite na barabara ya Nyerere Road. Wasiliana nasi kupitia namba hizi hapa chini, kupitia email, WhatsApp, website au social media zetu. Asante. GK Water Expert, your water expert for your water need. Kazi utu, tunasonga mbele.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Hujambo mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu ni kualike viwanjani lakini pia tukatazame na taarifa za burudani. Tukianzia hapa nyumbani, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kesho kitashuka dimbani katika mchezo wa mkondo wa kwanza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi cha Simba majira ya saa 4 usiku kitashuka dimbani kumenyana na RS Berkane ambao ndio wenyeji wa mchezo huo. Katika kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids ameweza kuzungumzia hali ya kikosi chake, lakini kubwa zaidi amesema anawafahamu wapinzani hao.
CAF Confederations Cup final. Maybe we have one player, Fabrice Ngoma, who played the final with Raja before.
Na mchezaji mmoja tu kwenye kikosi cha Simba ambaye amecheza fainali ya CAF Confederation Cup ni Fabrice Ngoma alikuwa na Raja Casablanca. Sisi kama benchi la ufundi tuna uzoefu wa kukutana na Berkane, kwani mwaka 2022 tulikutana nao nikiwa na Orlando na tulipoteza kwa mikwaju ya penati pale Nigeria. Hivyo najua ubora wa Berkane vizuri.
And all of our players, it's a new experience for them. Of course, our technical team, we have the experience of playing Berkane in 2022 when I was the coach of Orlando Pirates. We lost on penalties in Nigeria, so I know Berkane quite well, and I know the experience they have in this competition and the experience of their squad. But of course, when we have everything against us, when we have a young dynamic team, I'm quite confident in our boys and where we are right now, and we'll take this experience as just an experience, yes, not only to play the final and be happy with being here, but to do everything in our power to try to win it.
Naye mchezaji ambaye ni mlinzi wa kikosi cha Simba Che Malone Fondoh ameweza kuzungumzia maandalizi kwa upande wa wachezaji, huku akisema watahakikisha wanawazuia Berkane wasiweze kupata bao.
We defend as a group, as a team. I believe we will not concede any goal.
Tutazuia kwa pamoja kama timu na ninaamini hatutaruhusu bao lolote. Ni kweli wengi wetu hatujacheza fainali. Ninaamini kama tutacheza kwa mipango ya kocha na uzoefu wake, naamini tutapata ushindi.
Nao mashabiki wa Simba hawajaenda kinyonge nchini Morocco, kwa wametoka na Kigoma kutoka jijini Dar es Salaam hadi Oujda nchini Morocco. Hii yote kuanikiza ushindi kwa kikosi hicho.
Aya mwanangu tia dua, aya o tia dua yo, iyo mwanangu tia dua yo, baba tia dua yo, aya o tia dua yo, aya o tia dua yo, aya we Simba yo.
Kwingineko ni kuhusiana na kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, Dar es Salaam Yanga Africa kimewasili salama jijini Tanga katika kuelekea mchezo wao wa nusu fainali ya kombe la shirikisho katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup, ambapo Jumapili hii kikosi hiko kitashuka dimbani majira ya saa 9:30 alasiri kuikabili JKT Tanzania. Taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans ni kurejea kwa viungo Pacome Zouzoua na Khalid Aucho waliokuwa nje ya kikosi kutokana na majeraha yaliyopelekea kukosekana kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya klabu ya Namungo. Hivyo wachezaji hao wameambatana na kikosi hicho kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo huo. Na tukielekea kimataifa, mkongwe Jamie Vardy amesema anaamini anaweza kuendelea kushindana kwa kiwango na kuisaidia klabu hiyo kutoa kombe la FA na ubingwa wa ligi kuu ya soka pale nchini Uingereza maarufu EPL. Alipoulizwa katika mahojiano na moja ya chombo cha habari kama ana shaka yoyote bado anaweza kushindana katika kiwango cha juu, Vardy alisema huwezi kujangu itakaponiambia nahitaji kuacha miguu yangu bado iko sawa. Hayo ni maneno yake Jamie Vardy, mchezaji wa klabu ya Leicester City. Kwingineko ni kuhusiana pia na baada ya kuisaidia klabu ya FC Barcelona kutoa ubingwa wa 28 wa Hispania pale La Liga, mchezaji machachari mwenye umri wa miaka 17 Lamine Yamal ametuma ujumbe kwa mashabiki wa Barcelona akiwaambia kuwa huu ni mwanzo tu. Kwa mashabiki wote wa Barcelona, Lamine Yamal anasema anataka kuwaambia huu ni mwanzo tu, haiwezekani wachoke kushinda. Hilo ndilo jambo ambalo analiweka akilini mwake kila siku. Mchezaji huyo amezungumza maneno hayo mara baada ya klabu ya FC Barcelona kutangazwa mabingwa wa 28 wa La Liga kufuatia ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Espanyol. Mchezaji huyo raia wa Hispania siku ya jana alifunga goli moja na kutoa asisti na kumfanya kuhusika katika magoli 57 ndani ya klabu ya FC Barcelona. Lamine mpaka sasa amefanikiwa kutoa makombe matano ikiwemo ubingwa wa La Liga mara mbili, kombe la Copa del Rey, kombe la Super Copa na ubingwa wa Euro akiwa na timu yake ya taifa ya Hispania.
Na tukielekea katika mchezo wa mpira wa kikapu ligi kuu ya pale nchini Marekani, timu ya Minnesota Timberwolves imefanikiwa kuingia fainali ya NBA upande wa magharibi baada ya kupata ushindi wa michezo minne kati ya michezo mitano waliocheza dhidi ya Golden State Warriors, na sasa wanasubiri mshindi kati ya Denver Nuggets ama Oklahoma City Thunder. Na Minnesota Timberwolves wao wameshinda kwa vikapu 121 kwa vikapu 110, huku Julius Randle akiibuka mchezaji bora wa mchezo akiwa amecheza dakika 42 akifunga pointi 29, rebounds 8 na assist 5. Mchezo mwingine kutoka upande wa mashariki, Boston Celtics wao wamepata ushindi wao wa pili baada ya vikapu 127 kwa 102 dhidi ya New York Knicks walioshinda michezo mitatu kwenye michezo mitano. Na tukielekea katika burudani, Pendo Mkwawa anakuja na taarifa zaidi.
Na katika burudani, wasanii maarufu wa Bongo Flava Kayumba na Aslay Isihaka wanatarajia kutembelea hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam kwa lengo la kutoa msaada kwenye wodi za watoto na akina mama waliolazwa pamoja na kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya akina mama na watoto wanaopoteza damu nyingi wakati wa kujifungua.
We mama we, usinitoe roho, mimi malaika. Ah. We mama wewe, usinitoe roho, mimi malaika. Yo, it's your boy Aslay aka Dingi Mtoto, niko na ndugu yangu fundi kabisa.
Taarifa yake Pendo Mkwawa ya burudani inakamilisha michezo na burudani. Ni kurejeshe kwake Fred Cheti aweze kutamatisha ulimwengu wa habari.
Ni mwanamichezo wetu Lai Saidi akitiririka katika habari za michezo na burudani. Kubwa zaidi ni kuwaombea wawakilishi pekee ambao wamesalia katika michuano ya kimataifa, Simba mnyama mkali ambaye anacheza siku ya kesho katika fainali ya kombe la shirikisho. Na taarifa hizo zinatupa nafasi ya kuweza kutazama utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Langu jina ni Godfrey Kazinja nikikuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inatuonyesha upepo kwa maeneo ya mwambao wa pwani yetu ya Bahari Hindi unatarajiwa kuvuma ukitokea kusini kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na huku Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ikitoa angalizo la matarajio na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali katika maeneo hayo ya mwambao wa pwani yetu ya Bahari ya Hindi. Ni vyema mtumiaji wa bahari na ule unaopenda kuwa katika fukwe za bahari kuwa makini kwa siku ya kesho. Lakini pia upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa ziwa Victoria na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Viashiria vya mvua vinaonekana kwa siku ya kesho kupungua katika maeneo mbalimbali ya nchi, japo viashiria hivyo vinatarajiwa kuongezeka kwa kiasi kwa siku ya kesho kutwa kuelekea siku inayofuata. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu ukanda wa ziwa Victoria kunatarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache, huku pwani ya kaskazini ikihusisha na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kukitarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache. Sehemu nyingine za nchi yetu zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu ukanda wa ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua, huku pwani ya kaskazini ikihusisha na mkoa wa Morogoro kwa ujumla kukitarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pwani ya kusini ikihusisha mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, na sehemu nyingine zote za nchi yetu zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Tumalize utabiri kwa kuangalia matarajio ya siku nne zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo kwa tarehe 20 pamoja na tarehe 21. Mkoa wa Dodoma unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Mwanza hali kadhalika unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro unatarajiwa kuwa na hali ya mvua kwa tarehe 20 pamoja na tarehe 21.
Mkoa wa Mbeya unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Huku kwa upande wa mkoa wa Morogoro kutarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache kwa tarehe 20 pamoja na tarehe 21. Mkoa wa Arusha unatarajiwa kuwa na hali ya mvua kwa tarehe 20 pamoja na 21. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Asante na nikutakie wakati mwema.
Na mtazamaji, na kwa nukta hiyo ndivyo ambavyo tunafika tamati katika ulimwengu wa habari. Kwa habari zaidi unaweza kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, mtandao wa YouTube kwa Sky International TV. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fred Cheti. Uwe na